Mtazamaji wa MCL Digital, nimekutana na Juma Lokole, ni kaka maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo hii atazungumza yeye anafanya nini na leo yuko hapa kwa ajili ya nini. Juma,
Naitwa Juma Lokole, wengi wanapenda kuniita Kichefuchefu. Ndio jina ninalotumia Instagram, Juma Lokole tu Kichefuchefu.
labda waeleze mashabiki kwamba umefuata nini hapa kwenye ukumbi wa King Solomon kwenye hii show ya familia Nguza Viking.
Nipo hapa kwa ajili ya kumsupport Papii Kocha na baba yake Mzee Viking, na pia nipo hapa, watu wengi hawajui mimi nashughulika na nini. Upande mwingine mimi ni dancer wa bendi ya FM Academia, lakini leo nipo hapa kumsupport Papii Kocha. Nitakuwa na dance kwa Papii Kocha usiku wa leo. Sipo kwa ajili ya kuchamba, no.
Mtazamaji wa MCL Digital, huyu ni mtu maarufu sana wa kuchamba kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram. Lakini hebu atuambie kwamba labda anatumikia bendi gani au labda ni dancer ambaye ni mtu binafsi ambaye mtu anaweza kumchukua akafanya shughuli hiyo ya udensa.
Yeah, mimi ni dancer mtu binafsi. Kwa sasa najitegemea. Nipo FM lakini pia najitegemea. Ndio maana sina mkataba, naweza kutoka popote pale mtu akanihitaji natoka. Ndio maana nakuwa free, nasafiri nje ya nchi, niko hapa, nipo huku. Kwa hiyo yoyote atakayenihitaji niko free kwa sasa hivi.
Juma Lokole yuko karibu sana na familia ya Petit, si ndio? Na ndio maana yuko hapa, mimi nahisi hivyo. Lakini hebu kwanza yeye atuelezee kwamba inakuwaje kuwaje ukaribu wake na ndio maana yuko hapa.
Peti, mimi ni rafiki yake na Esma. Yeah, yani tumekuwa kama family friend na familia yake na Esma. Peti mimi namuita shemeji kutokana na amemuoa rafiki yangu Esma Platnumz. So nipo hapa kumsupport shemeji yangu pia kwa sababu yeye ndo alo arrange hiki kitu. Kwa hiyo nipo hapa pia, yani leo nipo katika upande mwingi mwingi, nikitoka stejini navua gwanda na kuwa kwenye crew ya kawaida.
Chambaji huyu. Hebu kwanza tumuulize. Inasemekana wasanii wengi wanamtumia, wale wasanii maarufu wanamtumia sana kuchamba kwenye Instagram. Hebu labda yeye atuweke wazi, ni kweli anatumiwa, anapewa pesa au labda anaamua tu labda ni upendo wake yeye mwenyewe, au atueleze yeye labda.
Hapana, mimi situmiwi na msanii yoyote. Ni mimi tu na mapenzi yangu kwa msanii na wao mapenzi yao kwangu. Unajua mimi napenda kitu kizuri, alafu sipendi mtu aonewe. Ndio maana nakuaga navamiaga tu ugomvi haunihusu kichwa wala miguu, navamiaga tu. Kwa hiyo lolote itakalonikuta potelea pote. Kwa hiyo najilipuaga tu. Si kwamba natumiwa wala nitumiwe pesa, no. Mapenzi yangu tu kwao. Kwa sababu na wao pia wananipenda, wanaonyesha ushirikiano, wananipenda, si kwa kunitumia pesa, no, hapana. Kwenye shida zangu wananikimbilia.
Mmesikia, hapewi pesa, ni upendo wake tu. Lakini bado leo ndo kama hivi ni show ya kwanza ya familia ya Nguza Viking. Anza kuelezea vipi, kwa sababu ni show ya kwanza toka ametoka jela.
Kwa mimi kwa siku ya leo, kwa sababu ni show yao ya kwanza, Nguza Viking na Papii, na imani naomba Mungu kwanza tumtangulize Mungu kwanza. Tuombe Mungu jambo hili liende kwa heri, show ipendeze, isitokee hitilafu yoyote, mapungufu yoyote, mapungufu japo kuwa mapungufu kwa binadamu hayakosekani. Lakini naomba Mungu show iende vizuri, lakini na imani kwa sababu ni show ya kwanza, Mungu atajalia itakuwa nzuri na itapendeza. Kwa mimi nilivyoona, nimekaa nao kambini siku zote hizo, show itakuwa nzuri.
Labda kwa upande wa familia, labda watu wanataka kumjua Juma Lokole ni nani? Juma Kichefuchefu, mchambaji wa Insta ni nani?
Juma Lokole Kichefuchefu kwa maisha halisi ama maisha ya Instagram?
Maisha ya halisi.
Ya, maisha halisi mimi naitwa Juma Haji kwa jina langu kamili Juma Haji. Mimi ni baba wa watoto wawili mpaka sasa na mke. Hii exclusive na hapa, nina mke, mke wangu mwanajeshi kabisa, mwaka wa 6 sasa.
Umemuoa?
Exclusive mwaka wa 6. Mwezi wa pili huu tarehe 28 natimiza mwaka wa 7. Ya, na familia yangu pia ni mwanamuziki wa bendi ya FM Academia. Hivyo.
Labda unapendelea nini?
Mimi napenda music, napenda music, napenda kusafiri, napenda kula vizuri, napenda kuvaa vizuri, napenda kuwa na amani muda wote.
Kitu gani ambacho ukipendi?
Majungu.
Yakoje?
Kuchukiana mabwana.
Unasema?
Wanawake.
Wanawake wasanii siwapendi, wanachukuliwa na mabwana sana.
Lakini Juma, unaonekana wewe ni mnafiki kwa sababu unakuwa na huyu star huyu, afu baadaye unakuwa huyu tena star unakuja unamponda. Hivi baadaye haiwezi kukuletea shida?
Mimi kwenye ukweli nasema ukweli. Umenielewa? Mimi kwenye ukweli nasema ukweli, yote atakayekosoa, atakayekosea na mdoboa tu. Kwa nini nimwache? Yeye nani? Sasa unavolea hivyo unamsifia, eti mtu hajapendeza unamwambia kapendeza. Eti kisa rafiki yako. Anune, atacheka tu baadaye. Bwana leo umedoboa, hujapendeza, hujapendeza. Kwa nini unamficha? Unaficha malazi ya nini?
Unaweza kuambia mashabiki labda historia yako ya dance umeanza lini kwa ufupi?
Safari yangu ya dance.
Unaenguaje wa dance? Maana ni hatari.
Ngoja wangu wa dance. Nimeanza nikiwa form, I mean, sikumbuki, si darasa la 4. Darasa la 4 nilikuwa nacheza cheza tu hivyo hivyo, natoroka shuleni, ujanja ujanja. Baadaye nikatoka hapo nikaenda kujiunga na kikundi cha Nyamwela, japo kuwa mama yangu alikuwa hapendi, alishanifuata na mapolisi kabisa, akanipeleka boarding school, nikawa naruka ukuta natoroka hivyo. Chagala chagala, mama yangu alivyofariki ndio nikaamua sasa kujiingiza rasmi, nikaanza kusafiri safiri hivyo mpaka leo.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 2004
Baada ya hapo ukajiunga wapi?
ndio nikajiunga rasmi bendi yangu ya kwanza na ya mwisho FM Academia kwa Tanzania. Yaani mwanzo na mwisho FM Academia, siwezi kuwa bendi yoyote, labda nichukuliwe kama hivi sasa hivi sina contract yoyote, nachukuliwa sehemu tofauti tofauti, yeah. Lakini na bezi sana nje ya nchi.
Hata juzi nilikuona umetoka jinsi nchi. Lakini inasemekana kwamba una beef sana na mwimbaji wa nani Nyoshi El Sadat.
Mimi babangu yule siwezi kuwa naye beef.
Unamfagilia sana Pachi Mwamba.
Yeah, nampenda kwa sababu mkarimu, mcheshi, ana roho nzuri. Niseme
Unamzungumziaje Nyoshi?
ni mtu poa, nimeishi naye baba yangu, baba yangu ndio yeye alionipokea FM Academia mpaka leo hii kujulikana Juma Lokole Nyoshi El Sadat, nisiwe mnafiki. Nampenda sana.
Bwana yeye mambo mengine nitachukua namba yake ya simu nitampigia simu. Maana ana mawakala nzuri sana huyu. Asante sana Juma.
Asante sana.